Jinsi serikali imeshughulikia kisa cha wizi wa mifugo wa juma lililopita kwenye mpaka wa kaunti ya Isiolo na Meru ambapo wafugaji walipoteza zaidi ya ng'ombe 1,000 kutokana na uvamizi. Aidha, viongozi wa jumuiya hiyo walinyooshea kidole cha lawama kundi la wanasiasa wa mkoa huo ambao walimshawishi waziri wa usalama Kithure Kindiki kusitisha operesheni ya usalama katika eneo hilo.
Siku ya kwanza tuliibiwa ng'ombe 450 na siku ya pili ikaenda 650. Kwa hivyo jumla ya kama ng'ombe 1,000 ilienda. Na kilio chetu ni kwamba kutoka siku ya kwanza tulipambana na wale waizi, tukafuata hizo ng'ombe na usiku mpaka mlima inaitwa Lewangishu. Hii iko ndani ya karibu paki yetu hapo, na mchana mzima tukashinda pale kutoka hiyo usiku na asubuhi tukazuia ng'ombe tukitarajia kuwa nini zetu za operation za askari ama na county ama NRT ama Lewa wale wanasaidiaga community watatusaidia. Lakini sasa sijui kama kwa sababu hii ng'ombe ni ya Wameru ama ni kwa nini hakuna mtu alitusaidia.
Leo tuko hapa tukiwa na huzuni kubwa sana kwa sababu ya mambo ambayo yametokea karibu zaidi ya wiki iliyopita. Mali ama ng'ombe za watu wetu zilibebwa zote.
Tukisonga mbele katika jitihada za kuhakikisha